Mapenzi bana jau sana. So Dulla Makabila bana, mara baada ya kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kuomba msamaha kwa baby mama wake wa zamani, hapa namzungumzia Zaylissa. Bana, kuna kauli mpya zimeweza kutoka moja kwa moja kwa Zaylissa mwenyewe mara baada ya kuweza kusoma ujumbe ambao umeweza kuandikwa moja kwa moja na mzee mzima Dulla Makabila. Lakini behind that kuna mambo mengi sana yametokea hapa katikati, na pia kuna story nyingi ambazo zimeweza kuonekana, ikiwa ni moja kwa moja kwamba mshikaji anaonekana amekufa, ameoza kwa Zaylissa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini amemruhusu aondoke na mawasiliano hawafanyi naye kabisa, lakini sasa hivi anasema kwamba ameshindwa kumove on bana. Zaylissa amekuja kukiwasha kweli kweli kutokana na kile ambacho Dulla Makabila ameweza kukiandika. So ni kipi ambacho Zaylissa ameweza kukiandika? Nikwambie tu karibu sana. Endelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi za kimichezo pamoja na masuala mbalimbali ya entertainment. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali wa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. So kama hujasubscribe basi unapitwa na vitu vingi sana. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza hilo neno hapo chini lililoandikwa subscribe, and then twende kwenye button iliyoandikwa all pale, bonyeza hapo, utakuwa umetisha na utakuwa familia kubwa ya Bongo Recap. Hii ni Bongo Recap. So mwanetu Dulla Makabila bana ameweza kufunguka moja kwa moja. Aya, wanasemaga kwamba mficha uchi hazai, ndio kile ambacho kimeweza kufanywa moja kwa moja na Dulla Makabila mara baada ya stori nyingi ambazo zilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha yeye pamoja na penzi lake jipya. Lakini sasa kumezuka stori ambazo zimeweza kuwa attention zaidi na watu wameweza kuzifuatilia zaidi kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameshindwa kabisa kuvumilia na ameshindwa kabisa kumove on mara baada ya kuweza kuachana na Zaylissa. Ni miaka kadhaa imepita tangu Zaylissa kuweza kuachana na Dulla Makabila, na baada ya Zaylissa kuweza kuondoka kwa Dulla Makabila basi alienda kwa Haji Sunday Manara. Lakini kitu kilichokuja kutokea ni kwamba kwa Sunday Manara mambo yalikuwa makubwa zaidi ya hapo, kwa maana waliachana, lakini nyuma kulikuwa na story nyingi sana na trending zilikuwa nyingi tena sana tena sana. Mara huyu anamtesa mtoto wa Manara, mara hivi. Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi sana kutokana na ile sakata ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Zaylissa, na hiyo ilitokea mara baada tu ya Dulla Makabila kuweza kuachana na bidada Zaylissa. So tunafahamu kwamba Dulla Makabila hafichagi kuhusiana na mambo yake. Ukimuuliza kuhusiana na swala la waganga na kuweka wazi kabisa kwamba ni kweli mimi nimeenda kwa mganga, ni kweli nimeenda hivi. Sasa watu wametafsiri na kusema kwamba huenda hata kuachana kwa Haji Manara pamoja na Zaylissa, basi Dulla Makabila alihusika kwa asilimia kadhaa kuweza kuharibu ndoa hiyo, na mambo yalikuwa ni mazuri sana. Yaani ndio unaona unaambiwa hii nchi bana ilipitia mambo mengi sana kama penzi lilikuwepo hivyo. Na Haji Manara alikuwa na tabia ya kuweza kushirikisha kila kitu kwenye ndoa yake, mambo yake ya kifahari, watu waweze kufahamu kwa kile ambacho anakifanya. Lakini this time anakuambia tayari upo kwenye ndoa, lakini hajaamua kuposti na pia hajaamua kuweka wazi kwenye mitandao kwa ajili ya kulinda heshima yake, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kama vile amejifunza kutokana na makosa, kwa sababu kama ukiendelea kuposti sio wote wanaofurahishwa na kile unachokifanya, wako wengine wana mind kwa kile kitu ambacho umekifanya. Ndivyo alivyoweza kufanya Haji Sunday Manara, akaweza kurudisha track, akaweza kurudi kwenye mstari ambao ulikuwa unahitajika. So mimi leo niko na story ya mzee mzima Dulla Makabila kwa kile ambacho kimeweza kutokea na kile ambacho kimeonekana kwamba bado ana mapenzi ya kweli kwa Zaylissa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini ameamua kurudi tena kwa Zaylissa hali ya kuwa sasa hivi ana mpenzi wake na pia wanaishi naye na mambo ya hapa na pale yanaendelea. Sasa imekuwaje ameweza kuandika ujumbe mrefu unaomhusisha Zaylissa kutokana na kile kitu ambacho amekifanya? Mimi ngoja nikusomee kwanza ule ujumbe ambapo ameweza kuandika mzee mzima Dulla Makabila, and then baada ya hapo tutakuja moja kwa moja kwenye ujumbe ambao ameweza kujibu Zaylissa kwa kile ambacho Dulla Makabila ameweza kukiandika. So ngoja nikusomee kabisa moja kwa moja ili mradi uweze kufahamu, kwa maana Dulla Makabila anahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye huu ujumbe direct. Na vipi kuhusiana na ZAYLISSA ameweza kujibu vizuri, ameweza kujibu vibaya ama vipi? Lakini kabla sija kusomea ujumbe huu, basi nakuomba utumie sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, and then kwenye pale all notification basi turn all, ili mradi pale utakapoposti taarifa mpya pamoja na video zetu mpya utaweza kupata nafasi ya kuweza kutazama na kufahamu kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utajifunza mambo mengi zaidi na utajua update na taarifa nyingi zaidi zinazowahusisha mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So ujumbe wa Dulla Makabila unahusisha moja kwa moja yeye kuweza kupenda tena, kwa maana ameshindwa kuvumilia kile ambacho alikuwa anapitia kwa ZAYLISSA, kwa maana ilikuwa ni sehemu pekee kwake kuweza kuishi, lakini sasa hivi anaishi maisha ambayo ni tofauti na yale ambayo alizoea. Na baada ya hapo aliweza kuachia track ambayo inaitwa Kidonda, ambayo kwa humo ndani ameweza kuelezea mambo mengi zaidi ya kimapenzi. Sasa watu wameunganisha doti kwamba hiyo nyimbo pamoja na huu ujumbe ambao ameweza kuandika Dulla Makabila vinaendana moja kwa moja na vinasadifu yaliyomo. So ujumbe wa Dulla Makabila kwenda moja kwa moja kwa ZAYLISSA unaonekana umetolewa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni pale Instagram na njia ya pili imeweza kutolewa kwa njia ya wimbo ambayo nyimbo inaitwa Kidonda, ameweza kushirikisha pia mzee mzima Jay Melody katika hiyo nyimbo, lakini inaonekana kabisa moja kwa moja huo wimbo bana, biti kama inataka kufanana fulani na biti ya Stizo, lakini mambo yamemalizika na mambo yako fresh. Sasa ujumbe ambao ameweza kuuandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram siku kadhaa nyuma hapo, kabla ya bidada ZAYLISSA kuja na vugu vugu ama kuja na balaa jipya kuweza kujibu kila kitu ambacho ameweza kukifanya, ameweza kukiandika Dulla Makabila kabla ya hapo. So bidada amekuja kujibu kwa undani zaidi na kueleza kile ambacho kinaonekana kabisa ni kibaya, na anasema kabisa wamuondoe kwenye hiyo listi ambayo imeweza kutokea. So Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao umeteka hisia za watu wengi sana. Ujumbe wenyewe pia ulikuwa unamhusisha moja kwa moja ZAYLISSA, kwa kuwa tu yeye ndo mlengwa hasa kwenye hii kitu. Ngoja nikusomee ujumbe and then utaniandikia kupitia comment section hapo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Je, anahusika ama vipi? Na kama hahusiki, imekuwaje ameweza kuandika ujumbe mrefu kiasi hiki aliyakuwa hahusiki na aliyakuwa hakutakiwa kabisa kuandika? So ujumbe unaanza kukusomeka kama hivi. Ni siku 4 zimepita, lakini nataka nikusomee ili mradi tuunganishe dote na ujumbe ambao ameweza kuandika ZAYLISSA. Ameandika hivi: miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, pengine watu wasingependa kuona watu kusikia tena hii story ya kuachika ikibaki kuwa kama story iliyowahi kutokea ikapita kama story nyingine, lakini kwangu ni kama nimekupoteza jana. Najua mwanamke wangu niliye naye atajisikia vibaya sana kuona hii posti. Najua kuna wale watakaosema nataka kutrendi, najua kuna wale watakaosema nataka kutoa wimbo mpya. Kila mtu atasema lake, ila sijui kwa nini mpaka leo nikijivijisha ujasiri kwangu itakuja kuwa mbaya zaidi tena sana tu. Lakini wapi nimekosa mbadala wako Zai, na kuomba tena kama ujasiri utakuwa ni uongo, kwa kigezo cha kwamba ukiniona nateseka utajiona mzuri, bado macho yangu yananisaliti kwa sababu ni mzuri kweli na ndio maana nilikuoa. ZAYLISSA, nisamehe kama nitakuwa na kuvunjia heshima wewe na mume wako, ila kama kuna kitu ulifanya juu yangu ili nishindwe ku move on, naomba unisaidie. Najua ni vile vitu vinazidiana, basi naomba unisaidie niweze ku move on. Natamani nikusahau na niendelee na maisha yangu kama ambavyo wewe umewahi kuomba. Ombi langu ni hilo tu kwako Mrs Saidi. And then akaweka emoji za kulia sana pale. So Dulla Makabila bana ameweza kuonyesha moja kwa moja kwamba ameumizwa na kile ambacho kimeweza kutokea kwa ZAYLISSA, na anasema kabisa ameshindwa ku move on mara baada ya kuweza kuachana na ZAYLISSA, na sasa anatamani kabisa aweze ku move on. So anamuomba sana, anamuomba sana tena sana tu ZAYLISSA aweze kumruhusu kukaa bila kuwa na hayo mashaka, kwa maana arudi kwenye njia ambayo ni bora zaidi, ambayo itamfanya yeye aweze kufanikisha mambo yake, kwa sababu amebaki akimwaza, amebaki akilala na wanawake wengi, lakini bado hajafikia ile level ambayo alikuwa anaitamani sana tena sana. Sasa kwa upande wake wewe unavyoona, ni kweli jamaa amemisi ZAYLISSA, ni kweli hawezi kuishi bila yeye, ama kuna mikakati ambayo tu ameamua kuitengeneza mwenyewe kwa mpango wake mwenyewe, ama vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Mimi namaliza kama Hivyo hii ni Bongo Recap. Kama hujasubscribe basi unapitwa na taarifa nyingi zaidi. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.